Assalamu alaikum, karibuni tena katika chaneli yangu ya Sade Dimples. Leo tutaangalia jinsi ya kutengeneza ice cream za nazi ama coco ice cream. Hapo tuna nusu lita ya ice cream mix ama cream base. Jinsi ya kutengeneza hii nimeweka hapo chini kwenye description box. Na hapo tuna ladha aina tatu: buttermilk, vanilla pamoja na coconut flavor. Na hapo tuna sukari, tuna nanasi moja, tuna na maji kwa ajili ya kusagia nazi, maji ya dafu au kama huna hata maji ya kawaida. Tuna na CMC kijiko kimoja kikubwa cha chakula. Hapo sasa kwenye blender utamimina ladha aina zote, utaweka nanasi, kisha utaweka na maji ya kusagia, halafu utaisaga mpaka itakaposagika na kuwa laini. Kisha utachuja kwenye chombo cha kuchanganyishia, halafu utaweka sukari, kisha utachanganya ili sukari iyeyuke na ichanganyike vizuri. Usisahau kusubscribe na kushare na wengine wapate kuona video hii na kujaribu recipe hii. Sasa hapo tunaenda kui blend, kuisaga CMC. Utaweka maji kiasi, kisha utaweka ile CMC, halafu utaisaga kama hivyo na kuipiga kwa dakika kadhaa. Kisha utamimina, mkono mmoja unamimina, mmoja unachanganya katika lile rojo la nazi. Utamimina humo, utachanganya vizuri, utachanganya vizuri ili isijifunge. Baada ya hapo utaweka ile cream base ama rojo la kuchanganyishia la kutengenezea ice cream, ice cream mix. Utaweka hapo, utachanganya, utaweka, utachanganya vizuri hapo. Usisahau kusubscribe please please, ili kupata video mpya kila wiki. Baada ya hapo mchanganyiko wetu wa ice cream uko tayari. Nitamimina kwenye vikopo vya kugandishia ice cream mold. Nitachota hapo, nitaweka. Hizo ni coco ice cream ama ice cream za nazi. Nitaweka humo kama unavyoona hapo.
Kisha nitaenda kuzigandisha baada ya masaa 6 mpaka 7 ama usiku mzima. Halafu huu mchanganyiko mwingine nitafunga kwenye viwaraka kama hivyo. Hili rojo unaweza ukatia hata kwenye mashine ya ice cream na ikajisonga mule kwenye mashine zikatoka ice cream nzuri tu. Haya, hapo nitafunga kama hivyo, kama hivyo unavyoona. Size unaopenda utafunga. Nitaendelea kufunga mpaka mchanganyiko wangu utakapoisha wote. Unaona hapo nimefunga kama hivyo. Sasa nimeshamaliza zote kuzifunga ice cream zangu, nitaenda kuzigandisha kwa muda wa masaa 6 mpaka 7 au hata usiku mzima. Zinapoganda vizuri ndio zinapokuwa nzuri. Baada ya usiku mzima ice cream zangu ndo kama hizo unavyoziona, zimeganda vizuri, zipo vizuri kabisa. Na hizi za kwenye vikopo nitazitia kwenye maji ya kawaida tu kama hivyo, halafu nitazitoa kama hivyo unavyoona, zinavutia, ni tamu, naona ziko softi, laini kabisa. Na hiyo hapo imegoma kutoka. Asanteni kwa kuangalia video yangu, natumai mmeenjoy. Mpaka siku nyingine.